Mtumishi wa Mungu, na kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yako kwamba amekupa tarehe ya leo, tarehe ya 20 katika mwezi wa 7. Tunamshukuru sana Mungu kwa namna alivyotembea nasi mpaka kufika hapa. Ni karibu wiki 3 sasa tukiendelea kupokea neno, maombi ya siku 22 ya kuatamia ndoto zako mwaka huu. Ninaomba kabla ya kuendelea nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa namna ambavyo humwache mtumishi wako. Umemtetea, umemlinda, umembariki, umemwinua, umekutana na familia yake na kila alicho nacho. Ninakusihi siku ya leo tena, e Bwana, tunapopokea neno hili lisiwe la kawaida, liwe ni neno lenye nguvu ya kumwinua mtu kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mtumishi wa Mungu, leo nina ujumbe muhimu sana kwako. Unasema jifunze kuweka agano binafsi na Mungu. Yaani wakati unaziatamia ndoto zako, jifunze kuweka agano binafsi na Mungu. Na agano ninaloenda kuzungumza ni agano kati yako wewe na Mungu. Kuna maagano mengi, lakini nataka nizungumze agano binafsi kati yako wewe na Mungu. Sasa utaniuliza hapa, agano ni nini? Agano ni makubaliano au mapatano ya pande mbili au watu wawili wenye nia ya kufanya jambo. Kwa hiyo kama ni makubaliano au mapatano ya pande mbili au watu wawili wenye nia kufanya jambo, manake wewe una nafasi yako na Mungu ana nafasi yake. Kwa hiyo kila mmoja anasimama kwenye nafasi yake. Agano lazima liwe na pande mbili, makubaliano na mapatano. Kwa hiyo kumbuka, Mungu anatakiwa awe kamati yako ya ufundi katika kila hatua ya maisha yako. Kwamba unakwenda kazini, Mungu awe kamati yako ya ufundi. Unaingia kwenye ndoa, Mungu awe kamati yako ya ufundi. Mtoto wako amekwenda shule, Mungu akawe kamati yake ya ufundi. Kuna biashara unataka kuanzisha, Mungu akawe kamati yake ya ufundi. Yaani Mungu awe kamati yako ya ufundi. Kuna namna ambavyo unatamani kwenda nje ya mipaka ya nchi, Mungu awe kamati yako ya ufundi katika kila hatua. Ni kwamba kuna vitu unataka kuwekeza, unataka kupata mtaji mkubwa, kuna namna unataka kuingia kwenye ndoa, kuna namna unatamani kupata mtoto. Mungu awe kamati yako ya ufundi. Kwa nini nakwambia Mungu awe kamati ya ufundi katika uzao? Kuna mtu anaitwa Rebeka, alikuwa ni mke wa mtu anaitwa Isaka. Alipobeba mimba, mimba ile ilikuwa ni ya mapacha. Mungu alikuwa ni kamati ya ufundi kwenye ile tumbo. Akamwambia Rebeka, tumboni kwako umebeba makabila mawili makubwa, na ni makabila yenye nguvu, lakini mkubwa huyu sasa atamtumikia mdogo. Kwa hiyo yule mtu anaitwa Rebeka, yule mama akajua kabisa mtoto atakapozaliwa ninachotakiwa ni macho yangu yaende kwa mdogo, manake ndiye huyo ambaye mkubwa atamtumikia mdogo. Mungu awe kamati yako ya ufundi. Mungu anachotaka ni ahusike na kile ambacho unakifanya. Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Kwa hiyo Mungu anachotakiwa ni ahusike na maisha yako, lakini ahusike pia na kile unachokifanya. Hiki ni kitu cha msingi kabisa. Mungu ahusike na kile unachokifanya. Kwa hiyo Mungu anataka awe mdau wako, awe mbia wako katika kukufanikisha katika kila hatua ya maisha yako. Kama kanisa lingejua umuhimu wa kufanya agano na Mungu, tusingekuwa na maisha ya namna hii. Na mimi nataka nikwambie kabisa, watu wengi hawajui umuhimu wa agano. Nataka nikupe hii habari, najua itakupa kuinuka kwa namna ya kipekee. Kuna mtu anaitwa Nuhu katika Biblia, na wakati Mungu ambapo ameona dhambi zimeongezeka akataka kuifuta dunia aanze upya. Kuna mtu alipata neema, anaitwa Nuhu. Nuhu alikuwa na mke wake, lakini alikuwa na watoto watatu, Shem, Ham na Yafeti, na wake zao. Kwa ujumla ni watu 8 walipona katika safina. Wakati ambapo wamekwisha kutoka katika safina, yule Nuhu akaiona hasira ya Mungu. Kwa hiyo alichoamua ni kujenga madhabahu, akaanza kutoa sadaka.
Sasa Mungu akiwa mbinguni, maandiko anasema Mungu akasikia harufu. Sasa huwa harufu tunanusa, hatusikii, lakini Mungu alisikia. Manake huyu mtu alitoa ile sadaka yake akiwa anazungumza, akiwa anatoa matamko, na Mungu akayasikia. Mungu anachofanya anasema hivi, ninashuka nikaweke agano na nani? Na mtu anaitwa Nuhu. Ninashuka nikaweke agano naye. Sasa katika kuweka agano anasema ya kwamba muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna havitakoma. Kwa nini? Mungu anakwenda kurejesha majira yaliyovurugika, majira ya kusi, majira ya kaskazi. Anasema kupanda na kuvuna havitakoma. Manake tumepanda mitaji tukavuna hasara, tumepanda elimu kwa watoto tumevuna madawa ya kulevya, tumevuna mashoga, tumevuna majambazi, vibaka, wavuta bangi, wavuta unga. Ndio vitu ambavyo watu wamevuna. Sisemi ni wote, lakini wapo ambao imekuwa hivyo. Wakati mwingine unaingia kwenye ndoa, unajikuta ndoa imeanza vizuri, inaishia kwenye mateso, huvuni kitu cha amani. Lakini nataka nikwambie kitu cha namna hii. Kitu kingine Mungu alichofanya, akasema sitapiga wala sitalani tena. Kwa hiyo laana na mapigo yakaondoka, na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, kila pito unalopitia, laana na mapigo yaondoke kwa jina la Yesu Kristo, na uweke agano na Mungu. Na tunalo agano la damu ya Yesu Kristo. Hili agano litakwenda kufanya kitu kwenye maisha ya mtu hapa katika jina la Yesu Kristo. Natamani uone nyakati za kutetewa na Mungu. Weka agano lako binafsi, kubaliana na Mungu, mwambie Bwana, umenipa hivi vyote, husika navyo, ninaweka ushahidi huu. Na ndio maana Mungu aliamua kuweka upinde, akamwambia Nuhu, tazama ule upinde, ukiona ujue kabisa sitaangamiza, na mimi nikiangalia nijue nilikuapia sitaangamiza. Na Mungu akubariki. Zaburi ya 115 mstari wa 16, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo Mungu ana sehemu yake na wewe una sehemu yako pia. Lakini jambo lingine, Mungu anataka afanye kazi pamoja na wewe. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 9, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa unaona sasa Mungu hakai tena mbinguni, anataka ashuke afanye kazi pamoja na wewe, afanye kazi pamoja na maisha yako, afanye kazi pamoja na ndoa yako. Anasema sisi ni shamba la Bwana, ni jengo la Mungu. Kwa jambo la muhimu ni hili, Mungu hakufanyii, anataka ushirika na wewe. Kwa hiyo si kwamba tu Mungu atashuka akufanyie kila kitu, anataka ushirika na wewe. Mungu hapendi upite mwenyewe katika hilo pito, anataka apite pamoja na wewe. Zaburi ya 23 mstari wa 4 anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Katika kila eneo ambalo unasogea, kila hatua unazoenda, naomba Mungu ahusike katika jina la Yesu. Isaya 43:2, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugarikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Manake unaona jinsi ambavyo unakwenda na Mungu katikati ya mapito, Mungu anakusaidia kwenye mafuriko, Mungu anakusaidia kwenye moto, Mungu anakusaidia vita ikija, Mungu anakutetea. Kwa nini? Kwa sababu una agano binafsi na Mungu. Kwa hiyo kwanza tambua kwamba Mungu ana njia mbalimbali za kufanikisha watu wake au kuwapa msaada. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unaamini ya kwamba Mungu yuko upande wangu katika kunitetea na katika kunifanikisha. Kwa hiyo Mungu anazo baraka. Katika kitabu kile cha Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza na wa pili anasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo huu ni mstari wa kiagano. Itakuwa manake upande wako wewe, cha kwanza unatakiwa uisikie sauti ya Bwana, hicho ni cha kwanza. Cha pili, ufanye bidii Bidii ya nini? Kutunza maagizo yake yote anayokuagiza. Ukishafanya vitu hivi, anasema ndipo Bwana. Sasa Mungu anasimama kwenye nafasi yake, anaanza kushughulika na maisha yako. Haleluya. Kitabu kile cha Ufunuo ile sura ya 3 mstari wa 8 anasema, na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo Mungu anazungumza, nimekupa mlango wa kufaa sana. Anasema kwa nini? Kwa sababu tuko pamoja, yani umelishika nawe umelitunza neno langu, manake upande wako umetimiza. Na mimi naomba Mungu akusaidie katika haya maombi, weke agano lako binafsi na Mungu. Msaada wa Mungu kwako pia uweze kuwa mkubwa, na Mungu aweke agano na wewe. Agano ni wakati Mungu hakupi muujiza wala baraka, lakini anaamua kuunda mkataba na maisha yako. Kwa hiyo Mungu anao mkataba anataka kuunda na maisha yako. Ninaomba siku ya leo nikuandae kwa ajili ya ujumbe wa kuweka agano. Tazungumza maagano makubwa mawili ambayo unatakiwa kwenda kuyafanya na Mungu atakuwa upande wako. Ninaomba siku ya leo mpendwa unayenisikiliza, ya kwamba Mungu akupe kujiandaa kwamba natamani kuweka agano na Mungu, natamani kutulia na Mungu, na Mungu niweke naye agano. Kila kitu cha kwangu nikipeleke mbele za Bwana, nisimamishe alama ambayo Mungu akiangalia hatapiga cha kwangu. Naomba nikuombee katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya huyu mtumishi, na asante kwa ajili ya namna unavyosema naye, na asante kwa namna ambavyo e Bwana umetufundisha juu ya agano. Tunatamani kuweka agano na wewe, tunatamani e Bwana kusimama na wewe, tunatamani kile tunachokifanya kikafunikwe na nguvu zako. Tunatamani uhusike na kila tunachokifanya. Mungu ninakusihi, husika na huyu mtumishi, chochote anachokifanya kwa jina lako Yesu Kristo kikafanikiwe, ukakilinde, ukakitetee. Majira yote yaliyokuwa yamevurugika kwa agano yakarejeshwe kwa damu ya Yesu Kristo. Majira yake ya kupanda, majira yake ya kuvuna yakarejeshwe kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa maisha yetu, hakuna kama wewe Jehova. Wewe ni Mungu ambaye tukikuita una tabia ya kuitika. Mkono wako ni mkuu kwetu, unatutetea kwa namna ya kipekee. Mungu ninakusihi, mtumishi wako aone tena kibali, aone tena neema katika kuweka agano. Kila mmoja e Bwana akaone neema na ulinzi katika jina lako takatifu, amen. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Tunaingia siku ya 21 na siku ya 22. Ni kuandae vizuri kwa ajili ya kukutengenezea agano na Mungu, na nitazungumza maagano makubwa mawili, na ninaamini kupitia hii tutakapoenda kuhitimisha, jiandae vizuri kabisa kusimama na Bwana, na kama umebarikiwa na mahali hapa, Mungu akupe kusimama pia na hii madhabahu, na Mungu akubariki. Amen. Kwa maswali na maombi, kuna namba iko hapa, unaweza ukaipiga na nikakuhudumia, na nikutakie siku ya baraka, siku ya kibali popote utakapoenda, chochote ambacho utakishika kiwe kimebarikiwa na Bwana. Shalom, shalom, na Mungu akubariki. Amen.